Wa Grand Bwisengo TV, niite Jafari Classic Double N pumzi moja wa Shimoto Kegara Free Sauti ya Mjomba. Ebani, acha nikwambie kwa leo hii tumetaka kupata mafunzo aidha kujua kinaga ubaga nini maana ya skutisme. Tukija kuangalia leo hii kuna watu wengi sana inakuwa wanaichafua ama kuisifu skutisme, lakini mimi na wewe mtazamaji hatujajua nini haswa maana ya skutisme na kwa nini skutisme ipo katika ulimwengu na huu. Jambo baba.
Jambo ndugu.
The first time nakukuta hapa nakuona katika jengo kama na ile ofisi yako, sijui unaitwa nani na uko na husika kitu gani katika chapa hili?
Ndio, ofisi kwanza hii sio yangu, ni ofisi ya waskauti na mimi naitwa Felicien Mteulwa Somo. Niko mwanamemba wa kamati ya uongozi ya waskauti mjini Uvira.
Okay, tunakuja kuangalia ili chapa liko hapa mpaka sasa hatujajua ni nini baba Felicien.
Chapa hiyo ni ndo alama ama kitambulisho cha kinachotofautisha kundi ya waskauti na makundi zingine zote. Yaani ukiona hiyo chapa inamaanisha kwamba kila mwenye kuichukulia maana yake ni mskauti.
Alafu tukija kuangalia katika chapa hili kuna design moja ambayo inaizunguka ua, ile ua lina mapembe fulani hivi. Tena katika lile pembe kuna nyota mbili. Ukija kuangalia kuna lingine liko katikati afu kuna kamzunguko fulani hivi. Sasa hatujajua maana ni nini na inabashiria nini ile chapa.
Asante sana. Ni ukweli kwamba kila kitu hapo kwenye hiyo chapa kina maana yake.
Ndio.
Kwanza hiyo maua matatu kama jinsi unavyoiona inamaanisha vitu vitatu ambavyo vinafanya kwamba uskauti kabisa uwe imara ulimwenguni pote. Hiyo ya kwanza inamaanisha ukweli.
Ndio.
Yaani kila mskauti ni mtu kabisa ambaye anahitajika kuwa mkweli. Hiyo ya pili inamaanisha msimamo. Yaani waskauti kabisa wanapaswa kuwa watu wenye kusimama imara, watu wenye ndio.
Hii hapa katikati hapa. Ndio.
Na hii ya huku inamaanisha usafi wa moyo. Yaani waskauti ijapokuwa wanaweza kuwa madhehebu tofauti, lakini pia wanahitajika wawe watu ambao wanatii na kumheshimu Mwenyezi Mungu, maana ni yeye muumbaji wa kila kitu.
Safi sana. Na nikizani ina tafsiri tofauti katika hizi chapa. Na nikija kuangalia hizi nyota na kwenyewe ni vile vile zinabashiria ile ile nani msemo ambao unaongea ama ina tafsiri yayo nyingine tofauti.
Nyota pia zina maana tofauti. Sheria ya waskauti inaundwa na vipengele 10. Na hiyo nyota ya kwanza inawakilisha vipengele 5 vya kwanza, hiyo nyota ya pili inawakilisha vipengele 5 vya baadaye.
Ndio.
Kuna pia kamzunguko kidogo kama vile kanafunga hizo ua.
Ndio.
Huo mzunguko unamaanisha tu kwamba ni umoja wa waskauti wote ulimwenguni, na ndio hii kama vile unaiona hapo inazunguka. Inamaanisha tu umoja wa waskauti wote ulimwenguni. Yaani popote pale ambapo waskauti wanakutanana, awe wa Kongo, awe wa wapi, wakisha kujuana tu kwamba wao wote ni waskauti, wanajikuta kama ni ndugu, kama ni dada, kama ni marafiki.
Sasa Baba Felicien, nashukuru sana kama jinsi unavyotupatia tafsiri. Hii inakuja kuona ni bendera la blue. Na tukija kuangalia kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa na mabendera za rangi za kijani, njano, rangi ya wekundu. Sasa utuambie tofauti ya hii hapa rangi ya blue na zile ambazo tunazozizoea kuziona katika macho yetu sisi.
Asante sana. Hii ambayo inakuwa hapa ni bendera ya waskauti wote ulimwenguni.
Ndio.
Yaani tunaita kwetu drapeau international. Hii ndo kila nchi inaweza kuwa na zingine bendera, lakini pia haiwezi kuikosa hii ulimwenguni kote. Hiyo ndo rangi yetu sote. Na baada ya hapo ni kwamba kunakuwa sasa marangi kutokana na vikundi tofauti. Kila kundi la waskauti linakuwa na rangi zake ambazo zinawakilisha ama zinarepresente ile kundi. Kuna mfano, kuna kundi ambayo utaikuta inachukulia vert noir. Kuna kundi lingine utakuta inachukulia rouge et jaune. Kuna kundi lingine utakuta ni jaune et noir. Ça dépend na gisi waundaji wa ile kundi walichukua maamuzi fulani kwa kuchukua rangi fulani. Na hiyo ni rangi tu mbili ndo zinahitajika. Yaani kama ni kwa mfano ni nyeupe na nyekundu, ni hizo mbili tu ndo huwa zitakuwa zinaonekana. Na Pia acha niseme kwamba ni kupitia hizo rangi ndio inafanya kwamba kuwepo pia utofauti wa zile makundi. Maana yule ambaye anachukulia kitambala cha vert noir d'office inaonyesha wazi kwamba yeye pia ni tofauti na mwenye kuchukulia rangi nyekundu na nyeupe. Yon ile ndio inasaidia kufanya utofauti wa zile makundi.
Asante sana Baba Felicien, tuko katika jiji letu la Uvira, mashariki mwa DRC, hususa hapa katika jimbo la Kivu. Nikija kuangalia kwamba scoutism kwa saizi ni kama before walikuwa wanaisema kwamba ni kundi ambalo linatengeneza majangili, yani ukitaka kuwa voyou basi jiunge na waskuti. Wewe kama wewe unaweza kutuambia nini, ni mafunzo gani ambayo mnakuwa mnatufunza ama mnafunza watu wengine? Je, ni kufunza wa vijana kwa wa majambazi, wakaidi nyumbani ama?
Kundi la waskauti ni kundi linalohusika na mafundisho ya vijana, na hiyo ni ndo ufumbuzi wayo, tuseme hivyo. Lakini pia kwamba acha niseme wazi kwamba ni kundi ambalo limejulikana kiserikali, yaani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatambua na inakubali kwamba katika makundi yanayofunza wa vijana mumo ndani pia kundi ambalo linaloitwa Mouvement Scout. Ukijaribu kuangalia hapa juu utaona kwamba tuko na arrêté. Hii ni arrêté ministeriel ambayo tumeipewa na serikali ya Kongo, sio kwamba tumejiundia wenyewe, hapana. Na hakuna yeyote yule ambaye anaweza pewa arrêté wakati vitambulisho vyake vinamaanisha kwamba ni vitambulisho bandia. Yaani kwanza ifo baone statut, baone règlement d'ordre intérieur, na wakati banaiona banafanya checking étude yayo. Bakifanya ile étude banaona kama inafaa, na wakati wanaona kama inafaa ni pale sasa wanaikubali na kisha wanawapea arrêté. Hiyo ni ya kwanza. La pili ni kwamba kitofauti na kuwa mscout, niko pia mwananchi kwanza, mzalendo pia, na zaidi ya hapo niko pia mwalimu kwenye shule la msingi. Huku nikionyesha wazi kwamba kukua ndani ya kundi hili haimaanishi kwamba ni kundi ambalo ni la majambazi. Acha niongeze kusema wazi kama ndani ya scout, ndani ya kundi hili mnakuwa watu tofauti. Kama gisi nisema kwa mwanzo, ni kundi ambalo halina na ubaguzi. Kuna wale ambao ni Wakristo, kuna wale ambao ni Waislamu, kuna wale ambao sijui madhehebu tofauti. Pia kuna makundi tofauti kufatana na miaka. Maana kwetu tunaanzia miaka 6 mpaka miaka 25 ndo makundi ambayo tunaiongoza. Kwenye ngazi sasa ya viongozi kunaanzia miaka 25 mpaka na zaidi. Mimi mwenyewe kwanza nahusika na formation mu niveau ya ville ya Uvira. Donc kuanzia Katogota mpaka Makobola ya kwanza, kabla hujavuka ile kilalo ya Makobola. Ni hiyo eneo ambayo ninaiangalia kungambo ya formation. Kuko mwingine mwanahusika na development, kuko mwingine mwanahusika na communication, kuko mwingine, yani tuko na madepartement tofauti, na zile yote ni kwa ajili ya kuelimisha vijana na kuwafunza namna gani wanaweza kuishi ndani ya mji, ndani ya jimbo, ndani ya nchi na ndani ya ulimwengu mzima.
Okay, na kingine tungependa tuambie Baba Felicien, kuna jambo lingine tungependa tujue, uskauti ulianza wakati gani? Maana kuna watu wengine tunashindwa kuelewa uskauti uliundwa wakati gani. Maana kesho nasema ni kundi, basi inaonekana inakuwa na siku ambayo iliwahi kuundwa. Na iliundwa katika nchi gani? Ni hii Kongo yetu ama ni aje? Na ni kwa malengo gani?
Asante sana. Kundi la waskauti liliundwa mnamo mwaka wa 1907, 1907, katika nchi ya Uingereza. Ni hapo ndipo kundi limezaliwa katika nchi ya Uingereza na muundaji anayeitwa kwa jina la Robert Stephenson Smyth Baden-Powell. Picha yake ndio hiyo hapo. Huyo ndo fondateur wa Mouvement Scout mu niveau ya dunia yote mzima. Malengo ni katika hali ya kuwakusanya vijana na kuwafunza nidhamu na hali pia ya kuishi ama ya uzalendo, kuwa mwananchi bora, namna gani ya kupenda nchi yako, namna gani ya kuwapenda wengine, namna gani unaweza kuishi na watu hata ambao sio wa familia yako. Ni katika hizo malengo ndo ikaonekana kwamba kuundwe kundi ambayo itaelimisha wa vijana, maana wengi sana huwa wanafikiri kwamba apare ndugu yake wa damu, mtu mwingine sio ndugu yake. Na hiyo ndo chanzo ya mauaji, na hiyo ndio chanzo ya fitina ambazo ulimwengu wa sasa inaishi.
Okay, Baba Felicie, kingine ningelipenda kujua na kutoka kwako, na ni kwa nini mara nyingi waga mnapatianaga mkono kwa hivi samani nikikusalimu kwa kusoto, maana naonaga sana. Hii inamaanisha nini hasa?
Asante. Kwetu sisi wa skauti huwa tunapeana mkono wa kushoto, ni katika hali ya kumaanisha wazi kwamba sisi ni mashujaa. Na hiyo ilionekana wakati gani? Ni wakati ambapo huyu ndugu baada ya kutoka kwenye vita South Africa, aliporudia kwabo Uingereza, basi mfalme Elizabeth, Vike Elizabeth alikuwa na fimbo ya ufalme kwenye mkono wa kuume, akampea mkono wa kushoto, akamwambia wewe kabisa ni brave, yani shujaa.
Elizabeth ndo alimpatia nani Baden Powell mkono wa kushoto.
Baden Powell huo mkono wa kushoto.
Ndio.
Na wakati Baden Powell baada ya kuunda sasa kundi la waskauti, akasema kwamba kwa kuwa nilipewa mkono wa kushoto kama vile shujaa, maana nimeshinda vita, na hivi kisi nimeacha jeshi na nimeenda katika hali ya mafunzo ya kuwafunza vijana, na ile vita niliweza sababu nilitumika na vijana. Basi wale wa vijana wote ambao watakubali mwelekeo wangu, wale wa vijana wote ambao watakubali malengo ambayo tunakuwa nayo, ni kusema nao pia ni mashujaa pamoja na mimi. Na hiyo ndio sababu kwamba tunapeana huo mkono katika hali ya kututofautisha na watu wengine.
Okay, ndugu mtazamaji, kisha unaendelea kutufuata, basi hapa tuko na mkurugenzi ambaye pia ni mtu mmoja wa miongoni mwa scout ambaye leo hii inabidi tupate mafunzo mengi, mafunzo kutoka kwake kuhusiana na scoutism. Basi tunarudia tena kwako, kuna kitu ambacho ningependa kukijua zaidi, Baba Felicie, maana katika makundi kuna salamu tofauti, lakini yenu baada ya hapo kuna ingine ambayo mnakuwa mnatia vidole vitatu na vingine vidole viwili. Hatujajua ni kwa nini mnakuwa na salamu tofauti. Moja ni ya mkono wa kushoto, nyingine ni salamu za vidole viwili aidha vitatu. Utupatie na wewe vile vile ile mafunzo ni kwa nini vile ndugu yangu.
Asante. Mkono kwanza huwa tunaupeana wakati tunasogeleana, lakini kabla tujasogeleana, ku distance tunaweza pia salimiana hata kama tukupeana mkono. Na kuna kuwa zile salamu mbili ambazo umeonesha, kwanza vidole viwili, pili vidole vitatu. Hivi vidole viwili, wakati wa scout wanapeana hivi vidole viwili, inamaanisha wazi kwamba ile vidole viwili inamaanisha masikio ya mbwa mwitu. Maana kwetu kwa scout huwa tunaheshimu sana mazingira. Na katika hali ya kuheshimu mazingira, kiukweli ni kwamba miongoni mwetu huwa hata wale ambao wanapewa majina ya wanyama, ndege na kadhalika. Hiyo ilitokea wapi? Ilitokea katika hali ambapo tunaenda mumapori ili kwamba kujifunza mazingira vizuri na kuishi, kujifunza namna gani watu wanaweza ishi mbali na nyumbani kwao. Maana maisha sio tu ya raha. Kuna wakati ambapo kunaweza tokea hata vita katika nchi na mnajikuta mnakuwa katika hali ambapo mumeacha manyumba yenu, mumeacha vitanda, lakini mtaishi tu. Sasa huko porini kuna mtu mmoja ambaye alienda na ujauzito. Bahati nzuri akazaa, na alipozaa majambazi walipokuja wakamuua yule mama, lakini mtoto akawa amebaki hai. Mbwa mwitu wakachukua ule mtoto wakaishi naye, na ule mtoto akakomaa. Huyo mtoto baada ya kukomaa, ni huyo ndiye alipea thamani sana ya zaidi tena kwa wale wanyama, na akaonyesha wazi kwamba mbwa mwitu hawana mapembe, lakini wana masikio ambayo yanasaidia kusikia hata kama mnyama mwingine anazungumzia sehemu ya mbali. Ni hiyo thamani ambayo alionyesha kwa wale wanyama. Ndio maana anapanisha masikio mawili. Wale watoto wa miaka midogo 6 mpaka 12 wanakuwa pia na alama ingine ambayo wanaita tete de loup. Ile tete de loup ukiangalia Inakuwa pia na hiyo masikio mawili ambayo wanaonyesha tu kichwa cha mbwa mwitu na kisha ile masikio yake mawili. Wakati wanapoinukia kuanzia miaka 13 mpaka sasa kuendelea, wanatumia vidole vitatu. Ile vidole vitatu sio jambo lingine lolote tofauti na hivi vitu vitatu ambavyo tuliviongelea kwa mwanzo, yaani franchise dévouement pureté.
Safi sana. Okay, kila kitu tena nikizani kinajirudia tena. Na ukija kutuambia katika zile vidole tatu, hapa tunakuja kuona kuna vidole viwili vinakamatana. Afu hapa panakuja mzunguko tena. Sijui kama ndo yale yale ama ndo vile vile.
Bila shaka pako vidole vitatu, franchise dévouement pureté. Hapo pana vidole viwili.
Ndio.
Ukiangalia vizuri ni kama vile hiki kidole kidogo kinatunzwa na kidole kikubwa. Hapa inamaanisha kwamba wakubwa wanawatunza wadogo na wadogo pia wananyenyekea kwa wakubwa zao. Hapo panakuwa kama vile kiviringo, ndio hii ambayo tuliongea umoja wa waskauti ulimwenguni.
Ulimwenguni, safi sana.
Ukijaribu kuangalia vizuri hapa ni kama vile pana kamfereji kanapanda. Ndio hii ambayo nilizungumzia msimamo wa waskauti wote, donc la droiture d'un scout.
Asante.